Ambapo upo msiba Mikocheni A wa kaka yetu Sebo ambaye ametangulia mbele ya haki, na tuko na mwenyekiti wa Mama Lishe. Tafadhali tungeomba utuambie jina lako, lakini pole sana kwa msiba.
Asante. Kwa majina naitwa Vijao Omari, ni mwenyekiti wa Mama Lishe na Baba Lishe Tanzania.
Na jinsi ambavyo ulipata taarifa ya msiba wa kaka Sebo na vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu enzi za uhai wake, tunatamani tukusikie pia.
Nilivyopata hizi taarifa kwanza sikuamini, lakini baadaye muda unavyozidi kwenda nimeamini ni kweli Sebo hayupo na sisi tena. Sebo alikuwa mshauri wetu kwenye umoja wetu wa Mama Lishe. Alikuwa ni mpokeaji wa simu, alikuwa anafikika, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutushauri na hata alikuwa hatuchoki pale tunapomtafuta na kumpigia simu.
Mara ya mwisho labda kukutana naye, kama mlikuwa mmepanga mipango, ilikuwaje?
Mara ya mwisho kukutana naye ni muda mrefu kidogo, lakini alikuwa ni mtu ambaye anafikika, ukimwambia jambo analifanyia kazi.
Unakumbuka ni jambo gani ambalo mshawahi kumwambia na akalifanyia kazi kwa 100% ambapo liliwafurahisha Mama Lishe?
Jambo tulilomuomba ni kutukutanisha sisi uongozi mzima na kaka Majizo, alilifanya na mwisho wa siku tulikutana na kaka Majizo katika ofisi zao. Tulifarijika sana na tulifurahi sana siku hiyo.
Ilikuwaje baada ya kukutana na Majizo pia?
Tulimwambia mambo yetu tunayotaka atushauri pia, alikubali na mpaka leo tuko na Majizo, anaendelea kutushauri kama mshauri wetu wa chama.
Daraja lilikuwa ni marehemu Sebo. Vile ambavyo akamwambia bana, tayari nimeongea na Majizo, amesema muje mzungumze, mlipokeaje? Na siku ambayo mmekwenda sasa kukutana na Majizo, ile hali ilikuwaje?
Tulipokea na ile hali haikuwa ngumu sana kwa sababu tayari tulikuwa tumeshapata daraja, alitutambulisha na tulikutana na kaka Majizo na mambo yalikuwa ni mazuri kwa kweli. Tunapenda tutoe tu pole kwa uongozi mzima wa EFM, pia kaka yetu kaka Majizo, mlezi wetu, mshauri wetu wa Umoja wa Mama Lishe Tanzania, tuko pamoja na wewe kwenye kipindi hiki kigumu.
Neno lako kwa msiba huu mzito?
Neno langu, watu wasipotoshe mambo. Nilimsikia dada mmoja anapotosha maneno, anaongea vitu vya ovyo kabisa. Kaka Majizo, kuwa na moyo wa subira, dunia ndio hii, ni msiba kama msiba mingine. Nakupa pole sana kaka Majizo popote ulipo na familia nzima ya EFM. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia katika kipindi hiki kigumu.
Poleni sana.
Asante.